Ya kuweza kufika hapa. Tunapofika katika nyumba ya Mungu, huwa mara nyingi naangalia pia hata sura za watu. Ukiangalia sura ya mtu unaweza ukapata pia hata ndani ana nini kwa kuiona ile sura. Watu wengine wanakuja, unaona kabisa na uchungu, hata wakisimama, hata wakiimba, yeye anashindwa kuimba, anashangaa shangaa. Haijalishi mzee au kijana. Mzee anaweza akakaa kwa uzee wake hawezi, akapiga makofi. Unamwona tabasamu, anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu, asante, mimi niko hapa. Wengine hawakupata namna. Lakini wengine yani unaona yupo lakini hayupo. Yupo kanisani, yuko hapa Kwembe hapa tuwepo. Naona mwingine kama hayupo. Amekaa anashangaa shangaa, yani unaona kabisa mawazo yanapanda, anapanda milima, mabonde, anashuka, hayupo hapa kanisani. Na kijana tu ana nguvu. Karibu nimnongoneze pale pale shule, sema hebu naona wale 1 2 3 pale unaona? Pale mbona vijana, kwa nini wa zamani? Akiroho akasema acha, ukitaka kulisema simama useme kwenye madhabahu. Tunapokuja hapa kanisani tunamwabudu yeye. Si waliimba hata vijana, Bwana umeturuhusu sisi tukuabudu wewe tukutukuze. Utakwenda kumtukuzia wapi kama usipomtukuza hapa? Kama usipofurahi hapa, utakwenda kufurahi wapi? Mungu atusaidie katika maisha. Tunapokuja kanisani, Roho Mtakatifu anapofanya kazi kule nyumbani, Roho Mtakatifu anaanzia kazi kule nyumbani kukuamsha, toka toka, leo ni Jumapili. Leo sio Jumamosi. Jumamosi ni jana ulikwenda jumuiya kama umejaliwa, lakini wengine hata jumuiya wanahesabu. Lakini natakiwa pia hata zile jumuiya tuzihesabu, tujue kwamba mimi leo ni Jumamosi, lazima niende jumuiya. Hata mimi wakati mwingine nasema leo ni Jumamosi, lakini zoezi linaanzia hapa. Saa 12 yangu ianzie hapa kwenye jumuiya. Unajitahidi, unaamka, unakwenda. Sehemu nyingine inakuwa mbali kidogo. Unaweza ukaenda kwa gari, unaweza hata ukaenda kwa pikipiki. Lakini inakubidi kwa sababu ya nini? Patano. Patano la kukaa na Mungu, la kuzungumza na Mungu. Kichwa hichi cha leo ni kwamba tuna vichwa viwili kati ya kimoja. Kwamba tumetangaziwa hii Jumapili ya leo ni Jumapili kabla ya ile inayokuja ya Pentecost ya kushuka Roho Mtakatifu. Lakini pia ni Jumapili leo tunakumbuka CCT, umoja wetu wa makanisa ya Kiprotestant. Pro sisi tuliotoka kutoka kule kwa Roman Catholic. Sasa tunaufuatilia, lakini ukitoka ukiacha wale wa Pentecost. Halafu baada ya hicho kichwa hicho cha umoja, tukikumbuka habari hizo za sisi tuna umoja pia huo, anasema Mungu husikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu husikia maombi yetu. Anasikia maombi yetu tukiwa pale nyumbani, hata ukiwa chini ya uvungu, Mungu huwa anasikia. Anasikia maombi yetu tukiwa wawili. Si hata neno linasema popote pale wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yao. Sembuse sisi hapa tuko wengi mno, anasikia zaidi, tunakwenda kwa pamoja zaidi. Tunapokuja kanisani ni mahali kwa kumwabudu yeye. Acha ule ustaarabu mwingine, lakini unapofika hapo unasema Mungu asante, mtukuze yeye, mtukuze yeye. Tena Bwana Yesu anasema nitwisheni mimi fadhaa zenu, fadhaa mlizokuwa nazo nyinyi mnitwishe mimi. Sasa wewe unakuwa na wasiwasi gani tena hapa kanisani? Unakuja kwenye madhabahu yake takatifu Kwembe, unakuja kukutana na Mungu rasmi. Tunakwenda kuzungumza na Mungu, kuomba. Kuomba tumesema hapa usikie maombi yetu. Kuomba ni kuzungumza na Mungu ukiwa peke yako, ukiwa mahali fulani kwenye kimkutano, na tukiwa hapa katika madhabahu yake kanisani. Tunapokuja tunazungumza na Mungu, tunazungumza na Mungu katika hali tofauti tofauti. Tulipoingia baada ya kufungua, tumezungumza na Mungu kwa nyimbo. Mimi nimebarikiwa sana kwa nyimbo mbalimbali. Wengine wameimba hapa nikiwa peke yangu, Bwana siwezi mimi nitaanguka. Wengine Yesu jamani ndio mwokozi wetu, huyo hatuna jina lingine tuliopewa isipokuwa la Yesu. Vijana wameimba habari ya kujinyenyekeza. Tunajinyenyekeza. Yaani kujinyenyekeza ni kule ndani kusikia, sio Tunakaa naye, tunapeleka maombi yetu. Tunapozungumza na Mungu, tunapopeleka maombi yetu ni kama ile sala. Bwana Yesu, wanafunzi wake walimwomba, tufundishe Bwana tunapotoka, akawapa hii sala ya Bwana. Kwanza, Baba yetu ulio mbinguni, kumtukuza. Tukuze Mungu. Na kama nilivyosema, sisi tulioingia hapa kama kundi tunakuja, tulianzia kwanza nyimbo zilizoimbwa. Kila uwimbo ulioimbwa na vikundi hapa, wameimba kwaya kuu, wakaimba vijana, wakaimba wakina mama, wakaimba wakina baba. Kila wimbo ulikuwa na maana. Kila wimbo nimejaribu hapo kunoti noti kidogo, lakini niliona zina maana. Yaani ile kama ni kusikiliza na kukaa, tungesema amina tunaondoka. Maana hawakukosa kitu cha kumtukuza yeye kama Mungu, za kutubu, tusamee makosa yetu, na kuona kabisa kukiri wewe Yesu ni Mwokozi wetu, hatuna tena jina lingine tuliopewa isipokuwa la Yesu tu. Yaani wameweka kila kitu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo unapokuja huku uwe makini pale unapoanza, unaanzaje? Msingi wako unakuwaje? Nini kilichokuleta hapa? Ni kukaa wewe kuongea na Mungu. Unaongea na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya nyimbo, katika nyimbo, kwa njia ya sala, kwa njia ya toba. Na wengine huwa wanachelewa hata ile toba yote inatoka, ile msamaha wa dhambi wako huko bado, labda anahangaika poda haijakolea, labda anahangaika nywele haijakaa vizuri, labda nguo nyingi zinamtingatinga. Hii hapana. Unajua inafika Jumapili ile ulioiweka jana, pengine unaona kwa nini nisivae hii? Shetani anakupa uvae nyingine. Kumbe ile ilikuwa imetosha tu, ndefu, kubwa, pana, nini nzuri, lakini nakwambia tafuta nyingine bwana, ili uweze kuchelewa kanisani. Tunapokuja tunakuja kuongea na Mungu, tunakuja kuzungumza na Mungu. Kwanza tukimtukuza yeye kama alivyoanza, Baba yetu uliye mbinguni, yuko mbinguni, lakini anatusikia. Mungu husikia maombi yetu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, uje kwetu, mapenzi yako yatimizwe huko duniani. Yanapotimizwa huko duniani, basi hata na sisi huko chini tu pengine atimizwe. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe, usitutie majaribuni, lakini utuondoe na yote. Ni vitu vingi tunatubu, tunajitoa katika hatari. Kwa hiyo Bwana utusikie maombi yetu. Unaomba nini? Unadhamiria nini katika nafsi yako? Kuomba ni kuongea na Mungu, na Mungu anasikia maombi yetu. Somo lile tuliosoma la kwanza, mzee wetu ametusomea vizuri tu. Lile lilikuwa la Luka, Luka 11:5 mpaka 8. Ndugu mmoja alikuwa na mgeni ameingia usiku, akawa amekosa chakula, akaona da, niende kwa rafiki yangu nikaombe. Na kweli akapisha hodi, lakini yule rafiki yake kidogo alikuwa mgumu. Ni usiku sasa, mbona utanisumbua? Lakini yule mwenye haja asivyokosa kuacha kusisitiza, Bwana, nimefikiwa na mgeni, sina kitu, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Asivyoacha kumwambia yule mtu, mpaka yule mtu basi akampatia. Bwana asifiwe. Hata na sisi tunaambiwa ombeni bila kukoma tunapopeleka haja zetu kwa Mungu. Watu wengine wakiwa na jambo anafikiri ni siku moja tu, dakika moja, Mungu na hili na hili, sawa, sikatai, ile inawezekana papo kwa papo, kama Bartimayo alivyofaulu. Aliita, lakini Bartimayo naye ilichukua muda kuita, alikumbana na misukosuko. Wewe unamuita wewe huyo Yesu, unamuita wewe mfalme mwenye enzi, mwenye nini, mtu mkubwa huyo, anakwenda huko na msafara mkubwa, watu wengi, wewe unamuita. Walikuwa wanamfumba mdomo asiite, lakini yule hakukubali. Umeona, hakukubali. Yesu mwana, jamani niacheni. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana, jasho lilimtoka. Imani yake ndani, akija Yesu, mimi hapa napona. Tunapoomba tuombe na imani, Ya kwamba hili naomba nampelekea Mungu, Mungu atajibu. Kwake Bartimayo hiyo iliwezekana, akajibiwa. Yesu aliacha ule msafara akasema nasikia sauti kule. Yesu anasikia maombi yetu. Aliomba, we mwana wa Daudi unirehemu, rehema mwana. We acha, kaa hapa na kibendera chako hichi chekundu, endelea kuombaomba. Lakini yule hakukubali. Aliita, aliita. Na Mungu huwa anasikia. Alisikia Bwana Yesu akaenda, sema wataka nikufanyie nini? Hakuchelewa. Nataka kuona, pata kuona pale pale kwa haraka. Sasa neema ile imetokea hivyo. Lakini sehemu nyingine katika kuomba, Biblia Takatifu inatuambia tena tufunge na kuomba. Sio kitu cha siku moja, kinaweza kikachukua hata miaka. Lakini bado Mungu anasikia na Mungu anakuona. Ni kama somo lililopita Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Ahadi hiyo, ukiomba utapewa. Tafuteni, unatafuta kwa nani? Utatafuta kwa shetani, basi utakwenda na shetani, mwisho wake mbaya, motoni, shida, dhiki, tabu. Tunapobisha hodi, tunafungua kwa mlango kwa Yesu Kristo. Tunapoingia kwa Yesu tunapata neema. Tunaposoma kwenye somo lile la Ufunuo, anasema tazama mimi nabisha hodi, tazama mimi nabisha hodi, na mtu akiufungua moyo wake, mimi nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye. Kwa hiyo Mungu husikia maombi yetu yale mema. Mungu huwa anakataa yale maombi ya dhambi. Kama utapiga magoti utasema mimi nampigia magoti fulani, afe afe, usiue, unakutana na amri. Kwenye Biblia, kwenye kile kizaburi tuliopewa ya juma tuliosoma leo, nasema unifundishe amri zako. Unifundishe amri zako. Tunapomuomba Mungu tunamuomba atupe vile vitu vyema, sio vitu viovu. Vitu vyema vya kutusaidia, vya kumtukuza yeye, vya kukusaidia wewe ukue kiimani, umpende Mungu, umpende na jirani yako. Ndio maana ombeni nanyi mtapewa. Atakupa yale mema. Tafuteni, unatafuta kwa nani? Kwa Mungu atakupa, maana Mungu anaweza yote, hakuna analoshindwa. Mkibisha mtafunguliwa, mtafunguliwa neema. Lile somo la Jumapili lilikuwa anasema nyinyi tu wenye dhambi waovu mnajua kuwapa watoto wenu wakiwaomba mkate hamwapi mawe, wakiomba samaki hamwapi nyoka. Si sasa sembuse mimi Mungu niliowaumba nyinyi watoto wangu kwa mfano wangu na kwa sura yangu, ninawapenda mno. Na ndio maana hata pale Adamu wa kwanza na Eva alipokosa, Mungu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje hapa ulimwenguni afe kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu ni daraja, ametuunga tena. Tunaita sisi Aba. Tuliipoteza ile nafasi ya wana, ya utoto. Alikuwa sio baba yetu kwa ajili ya dhambi. Hatukuwa watii, wanyenyekevu. Kuna kwaya hapa iliimba habari ya unyenyekevu. Unyenyekevu. Kiwa wanyenyekevu, basi na nyinyi nitawasamehe dhambi zenu na nitaiponya hii nchi yenu. Nini? Unyenyekevu. Mungu wapinga wenye kiburi, huwapa neema wanaotii na kumpenda Mungu. Na sisi tunyenyekee chini ya mkono hodari wa Mungu ili tupate kukua kiroho. Unapokuwa kiroho unakuwa na kimwili. Roho husukuma mwili utende mema. Roho chafu husukuma mwili utende mambo machafu. Amri yake Yesu ni upendo, tupendane. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie, atupe neema hiyo. Sasa hayo yote hata mema hatuyawezi kuyafanya mpaka tukae ndani ya Yesu. Ndio hili somo ambalo tulilitoa katika maombi yetu, lakini tuwe ndani ya Yesu. Sisi ni matawi.
Yesu ni shina, sisi ni matawi na Yesu ni shina. Tunapoingia sasa, hata tunapoangalia habari ya kanisa, Yesu ni Bwana wa kanisa. Tunapozungumzia habari ya jumuiya ya makanisa, yeye ni Bwana wa kanisa. Sisi ni kitu kimoja, lakini ni Bwana wa kanisa. Ni Bwana wa kanisa lile kubwa Roman Katoliki, ni Bwana la kanisa hata na sisi tuliojitenga kutoka kwa, ni Bwana wa kanisa hata Waanglikana, Bwana wa kanisa Moravian, Bwana wa kanisa kanisa la Udugu, Bwana wa kanisa AICT, Bwana ni Bwana wa kanisa. Hatutaingia kule juu mbinguni kwa sababu mimi ni Mluteri, la hasha. Nitaingia kule mbinguni kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Na ndio hivyo hivyo hata Mwamerikana, na ndio hivyo hivyo hata Roman Katoliki, Yesu ni Bwana wa kanisa. Hizi ni taratibu. Siku moja nilipambana na shetani, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimeamka naumwa kabisa, nasema we shetani we, yani umekaa leo hii Jumapili mimi ndio umenifanya hivi, mabibi haya juu nini? Nikamwambia Bwana nisaidie niweze kumshinda huyu shetani. Nashindwa, sikuenda kanisani. Sasa nikafikiria pale kanisa karibu ninapokaa kuna kanisa pale Pentecost. Pentecost hawapo katika CCT. Lakini nikasema nakwenda, mimi nakwenda nikasikia jina la Yesu kuliko kuendelea kuba. Na nikasema shetani wewe umeshindwa. Kama kuanguka sasa mimi nitakwenda kuangalia kanisani kule Pentecost. Nikaoga upesi upesi, nikavaa, wale wanaanza saa nne. Wanaimba nyimbo hizi zetu za kawaida, Mungu ni pendo, apenda. Nasikia anasema ananipenda, hata mimi ananipenda. Nimeshindwa kwenda huko kwenye Uluteri, lakini nakwenda hapa nikijua Yesu ni Bwana wa kanisa. Bwana asifiwe. Basi nikavaa nikaenda. Wale pale wanajua huyu ni mchungaji anakaa hapa. Wakashangaa, wakaona jamani, leo tuna mchungaji amekuja hapa Mwanjota. Nikamwambia Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia pale shetani kashindwa. Mimi afya haikuwa nzuri, sikwenda kule ambako kwenye utaratibu wa kanisa letu, lakini nimekuja hapa nikijua Yesu ni Bwana wa kanisa. Bwana asifiwe. Basi mchungaji pale, wale wameimba nyimbo sio ngeni, ni hizi hizi, wanaimba hizi hizi za kitabuni. Akasema hakuna kitu kipya, nasikia habari za Yesu na Yesu ni Mwokozi. Kwa hiyo nimepata nikao na nong'ona, nikasema shetani umeshindwa. Nasikia habari za Yesu, Yesu anayeokoa. Umeshika mwili wangu, lakini nimekuja hapa nimepata tiba. Yesu ndo. Nikasali pale nikakukuta ile hali inatoka inatoka, nikarudi nikasema jamani, yule ni shetani tu. Mbona nilipokwenda kule sasa sikuanguka? Hata vile VBP vimejificha vimeondoka. Kashindwa. Kwa hiyo nikarudi pale na furaha zangu. Lakini ningemkalia pale pale, ningetafuta blanketi nijifunike, ningefanya nini, ningekuwa zaidi. Kwa siku ile mimi ninajidai nimemshinda shetani. Wala sikutaka, hakutaka niseme unakwenda huko hilo dhehebu lako. Yesu ni Bwana wa kanisa. Unajua ni kama vile treni. Si unajua treni zinakuwa na lile likichwa lile kubwa linayoendesha injini inayovuta mabehewa yote mengi mengi. Sasa Yesu yeye ni kichwa, yuko mbele. Yale mabehewa ndio sisi, yuko pale nyuma utamkuta Roman Katolika yuko pale na behewa lao, na sisi Waluteri tuko pale. Na wengine Anglikana wako pale. Sasa Yesu ndo anayetusafirisha pale, kile kichwa anazunguka, anakwenda huku, anakwenda huku, mipanda milima pale. Ni Yesu. Kwa hiyo katika kanisa nalo pale ulipo mwabudu Mungu wako katika kweli na roho, wala usihangaike. Lakini hata wengine wanahangaika hangaika tu. Akitoka kwenye Uluteri amechoka, amegombana na pengine na mwinjilisti parishweka au mchungaji au mzee wa kanisa, anahama na mia kanisani pale karibu jirani Anglikana. Bwana wa kanisa ni huyo huyo anayekataa uovu. Kama kilichokuhamisha huku kwenye Waluteri uovu, ukienda kule Bwana pia hataki uovu. Na hutazaa matunda kule, kwa sababu uko nje ya Yesu. Tunakuwa nje ya Yesu kwa kumfuata shetani. Tunapoambatana na shetani hatutaweza kuzaa matunda. Sasa Yesu aliyokuwa shina, yeye anatufundisha kwanza Mungu, alafu mpende jirani yako na nafsi, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana asifiwe. Hilo ndio kubwa. Tukikaa nje ya Yesu.
Hatutazaa, tutanyauka. Lakini ndani ya Yesu tunalishwa. Kuna chakula kizuri cha kiroho cha kukufanya wewe uwe unatembea na huyo Yesu, cha kukufanya wewe hata mtu mwingine uweze kumsaidia, uweze kusema naye. Unaona huyu hakika kweli amezama, nitamrudisha. Bwana atakutia maneno yake ya upendo, ya huruma. Biblia Takatifu nakufundisha kila siku, usichoke kutenda wema. Hebu tuliseme hilo, usichoke kutenda wema. Kwa sababu ya nini? Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Pale mwisho nilipokuwa nasoma nikasema mara tatu kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Japokuwa bahati mbaya wakati mwingine tunakuwa hatuna nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu. Si mnalikumbuka pia hata lile somo la Luka, Mariamu na Martha, Yesu aliowatembelea. Lakini yule dada Martha alikuwa na shughuli nyingi tu, alishindwa hata kukaa miguuni kwa Yesu aweze kufundishwa ili akawasaidie wengine. Shughuli zimekuwa nyingi, hata na sisi tukiingia Jumapili inatosha, haitoshi. Jumapili haitoshi. Ukiingia Jumapili, angalia hii kalenda, wengi mnazo hizo kalenda, somo linalokuja lipi? Alafu kwenye hii kalenda wameandika hata na masomo mengine. Hii kichwa kuna na masomo mengine. Kesho Jumatatu lipo somo, Jumanne. Nyinyi mmejaliwa mna neema, Jumatano mnakutana. Hiyo ni neema, hata kukutana tena kanisani kati ya wiki. Jumatano, Alhamisi mpaka Jumamosi. Na wengine wana neema zaidi ya mioyo yao kuwa ataingia morning glory, ataingia pia evening glory. Hiyo ni neema, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa nini miili yetu tunailisha chai asubuhi? Wengine wasiokunywa chai hapo wameanza fanya upesi niondoke nikanywe chai yangu pale, nimeacha na mkate. Lakini chai kuu hii ya neno la Mungu. Neno la Mungu, mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Mimi nimeshawahi kuona mtu anakula anakula anakula, basi akaona sasa roho yangu ngoja itulie. Amekula saa 7 vizuri, umeshiba, nimeshiba. Saa 8 nipeni maji ninywe. Anaongea ana nini, lakini ilipofika saa 10 amekufa. Kula amekula eti chakula cha kimwili na watu hawakuwa na wasiwasi, lakini saa 10 amekufa siku ile ile. Kwa hiyo si chakula hiki cha kimwili ndio kinacho, ndio kina sehemu yake, lakini chakula cha kiroho ni zaidi. Mungu atusaidie. Moja, tumpende Mungu, tupendane sisi kwa sisi, tulipende kanisa letu, hata kuchangiana. Hili CCC, Jumuiya ya Makanisa Tanzania, wanakuwa na wao na mikutano mikuu, wanakuwa na wao na uongozi. Kwa hiyo wanakuwa na kazi ambazo zinazofanya za kupeleka Injili. Kwa hiyo tunapochanga, tunachanga ni pale pale. Kama unapochanga hapo utasema, kwa nini sasa mpaka tuwachangie? Ndio, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Sisi ni wanafunzi. Mwanafunzi kazi yake ni kufundisha. Nafundisha, anapoelimika yule anaelimika, anatoka, anakwenda anafundisha wengine. Nafundisha, ukitoka unaelimika, unakwenda unafundisha wengine. Ni wanafunzi wa Yesu. Lakini sharti tukae ndani ya Yesu ndio tutazaa matunda hayo ya kupendana, ya kujaliana na kuwafundisha wengine. Nje ya Yesu hatuwezi. Na Yesu maneno yake hapa anasema, mkikaa ndani yangu ombeni lolote nami nitafanya. Bwana asifiwe. Ombeni lolote nami nitafanya. Hiyo ndo ahadi yake. Sasa atakupa lini? Ni kama nilivyosema, kuna kingine kinakuja unapoomba unapata pale pale, kama yule maskini Bartimayo. Lakini vingine lazima ujibidishe katika maombi. Jibidishe katika maombi. Alhamisi niliona wamama wakijibidisha katika maombi. Kwani wale mchana huwa hawaombi, walikwenda pale Kijitonyama. Angalia, wengine walikwenda na watoto. Nasema mimi lakini nakwenda pale na wenzangu, nakwenda kwa Bwana, napeleka mzigo wangu. Na kweli walifanya kazi. Mimi niliangalia mpaka saa 8 za usiku. Mchungaji Eliona Kimaro alihubiri, hakuna aliyolala pale. Naona watu wanaingia wanashangilia tu.
Kwenye TV ya Upendo, watu wanashangilia, watu anawaambia ukweli. Hiyo mizigo ni mizigo ya kumpa Yesu. Yesu anaweza, hakuna analoshindwa. Hakuna neno lolote na jambo lolote Yesu anashindwa, anaweza yote. Lakini muda, wakati mwingine tunakata tamaa. Muda nakata tamaa. Napokata tamaa, shetani anayezunguka akiunguruma huku na huku akitafuta mtu aingie, pale unapokata tamaa, yeye anachukua nafasi, anakutoa nje kabisa, alafu unakuwa huzai, unanyauka. Nje ya Yesu ni kunyauka, ndani ya Yesu ni kunawiri na kuzaa matunda. Na wewe ubaki pale uendelee kuomba. Muombe, peleka haja zako, mshukuru Mungu tena kwa nguvu, na wakati mwingine hata wa kufunga. Niliwaona na nilifurahi sana. Naambia tupa, toka huko madirishani huyo shetani, tupa, toka. Shetani wa kila aina toka. Za kwenye ndoa, za watoto. Sasa hivi habari za ndoa zimekuwa si ndogo, ni kubwa, watu wanahangaika na ndoa. Siku moja nilikuwa kwenye chombo cha habari tu nikasikia mama mmoja anamuuliza, hivi nyinyi katika ndoa zenu mmekaa miaka 5, mmefanya fanyaje nyinyi ndio maana mmekaa ndoa miaka 5? No, anauliza mmefanya fanyaje nyinyi mmekaa ndoa yenu miaka 5? Yaani yeye ameshindwa, hakupata hata miaka 5. Unaona shetani anapowavuruga watu. Tusimame kwa Yesu, twende kwa Yesu. Mkikaa ndani yangu, mkiomba lolote nami nitafanya. Hiyo ndio ahadi ya heri. Ahadi ya Yesu ni ya kweli. Shida yako, fadhaa yako, huzuni kwako, kutokufanikiwa kwako, peleka kwa Bwana Yesu. Mbona anaita tena kwa sauti ya huruma, njooni kwangu nyinyi nyote mlemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunapeleka au tunapeleka kwa nani hiyo mizigo? Lakini Mungu husikia maombi yetu. Tuendelee kupeleka kwa Yesu. Tuendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo akae ndani mwetu. Ibilisi akija akichungulia, ataona huyu kijana yuko ndani ya Yesu, ataona huyu mzee yuko ndani ya Yesu, ataona huyu mama yuko ndani ya Yesu, atakimbia. Lakini anapokuja na kukuta wazi unahangaika, hujatulia, anaingia ndani mwako, unaharibikiwa. Alafu watu wasema jamani, yani yule alikuwa jamani anaimba kwaya, yule ndio kashaharibika sasa hivi wapi? Huwa anafanya huduma hizi za chakula cha Bwana. Sasa nimetembea nimefika nyumba fulani, yuko baba pale anaumwa na watoto wake. Sasa nilifikiri labda mama yuko kazini. Basi tukafanya ile ibada, tukaendelea kunaniana. Sisi jamani tunataka kuondoka, tumemaliza huduma hii. Lakini Roho akaniambia, akasema hebu muulize huyo baba mke wake yuko wapi? Yuko kazini au yuko wapi? Nikamwambia baba, tumeshamaliza chakula cha Bwana. Haya sasa tu ya kifamilia, na mimi ni mchokozi tu. Mke wako yuko kazini saa hizi? Akasema da, mama umenitonisha. Mimi mke wangu amenikimbia. Lakini hayuko mbali. Hapa tunapokaa yeye yuko hapa. Unaona hapo alipobomoa bomoa hapo kuna kama mabati mabati manini, ndio kwa anakoishi huko. Anakunywa, analewa, anafanya nini? Analala hapo. Mimi amenitelekeza. Mama huyo aliyofunga ndoa na mume wake kanisani, lakini ameacha yule baba pale mgonjwa, watoto wanahangaika, wameshawaleta waombaji pale, wameshaomba, lakini yule mama yuko pale, hayuko mbali. Na mimi nikaona yani yule mama kweli ameacha hii nyumba nzuri ya kisasa, na yule baba ni mgonjwa, ni mume wake aliwapa naye kanisani madhabahuni, lakini yuko hapo. Wale watoto wanasema huwa tunaomba, tumekwenda mahali fulani tumeomba, tumemwita fulani tunaomba. Nikasema na wewe ukiomba, ombeni nyinyi kwa bidii, hata kwa kufunga, Yesu anasikia. Wale umewaeleza, lakini na wewe chukua nafasi. Namwambia hata na wewe baba unaumwa, sio kwa kufunga, lakini kwa maneno. Hata mimi simtaki tena kabisa, ameniacha simtaki. Naambia hapana.
Yule hata kama yuko kule mke wako tu, hamjapewa na talaka nyinyi. Lakini unaona jinsi shetani alivyokuwa mbaya. Watu wakiwa nje ya Yesu, watu wakiwa nje ya Yesu wanabadilika. Kama alikuwa mzuri hawi mzuri tena. Siku moja nikasema basi na mimi naomba nikija mtoto fulani anipeleke niende nikamuone. Hata kitanda pale alipo hana. Anatandika vinguo vinguo analala tu kwenye vumbi. Lakini karidhika, shetani kishamridhisha hata pale kwenye vumbi vumbi. Amechafuka. Hey, nimekuja hapa. Wewe umemleta hapa mchungaji? Namwambia ndio, nimekuja hapa nakupenda. Pachafu. Lakini shetani amemridhisha akae pale. Hapana hadhi hata kidogo. Tukae ndani ya Yesu tuwe salama. Tukae ndani ya Yesu tuwe salama. Hata kama una shida mwambie Yesu, ukikaa ndani yangu nami ombeni lolote nami nafanya. Hakuna ambalo silowezekana. Lakini yule mama amekata tamaa, akaenda akajiingiza katika nafasi hii. Lakini kila jambo lina wakati wake na majira yake. Yule mama atatoka. Mimi naamini atatoka. Nikamwambia nyie muombeeni, siku moja atarudi hapa nyumbani kwa machozi. Lakini hivi ninapozungumza bado yuko huko huko. Anaamka huko huko, anatembea tembea tu huko barabarani, anarudi pale. Kimuuliza habari za mume wake, mimi sina haja naye. Hana haja naye. Ameridhika sasa yale maisha. Unajua unaweza ukawa kule kwa shetani, lakini wewe mwenyewe umeshatekwa, umefungwa minyororo, hata huoni zile tabu anazokupa shetani. Sasa yule mama yuko pale kula tabu, hafanyi kazi, anakaa siku nyingine anakuja pale kwa visa. Lazima na mimi mnipe pesa. Nyinyi mnapata pesa zaidi, mmepangisha nyumba hiyo mnapata. Wewe aliyokuondoa nani? Si umejiondoa mwenyewe. Mnipe, mnipe. Sasa wale kwa kukataa shida, dhiki na nini, anapiga mikelele, wanachukua hela wanampa, anaondoka. Huyo anakwenda huko kunywa pombe, kufanya nini? Yaani ukiangalia hivi unamhurumia sana, lakini yeye karidhika. Hizo ndio kazi za shetani. Tumfukuze shetani, tukae ndani ya Yesu na Yesu apate nafasi akae ndani yetu, ili tuendelee kumtukuza yeye katika maisha. Hata ukiwa na ugumu wa watoto wanafanya ugumu, mwambie Yesu. Ugumu wa mume, ugumu wa mke, mwambie Yesu. Ugumu wa kazi, ugumu wa masomo, ugumu wa chuki, mtu anakuchukia, kila aina yoyote, Yesu damu yake takatifu inaenea neema, anafanya, anaondoa vita hivyo, anaondoa vita. Mungu anatupenda, anatupenda kweli. Ndugu yangu mpendwa, usimwache Yesu, kaa ndani ya Yesu na ahadi yake, ukiomba lolote nami nitafanya. Huo ugumu, hiyo shida, hiyo dhiki uliyokuwa nayo, kama magonjwa, kama kutafuta kazi, kama sijui mapambano pale nyumbani, mwambie Yesu na atajibu na atatengeneza. Yeye ni mshauri mkuu, yeye ni Bwana wa amani, atafanya yote kwa ajili yako. Tusihangaike, lakini sisi kwanza tuamue kwamba Yesu ndio jibu la maisha yetu. Tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu, ndio tutafanikiwa. Tukimpelekea hizo haja naye atafanya, maana tuko sisi ndani ya Yesu. Mungu akubariki kuanzia sasa na hata milele. Amen.